Naam, bwana, baada ya yale ambayo yametokea pale katika kipindi cha Gen Talk ambacho kinaruka katika chaneli au stesheni ya radio ya Mjini FM. Bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba Watanzania wamekuja na emotions, wamekuja na hisia kali kwa kile ambacho Dogo Pateni amefanyiwa, kwa sababu tulichokiona pale bwana ni wazi kwamba Dogo Pateni aliulizwa swali kuhusiana na issue ya kusoma kwa sababu yeye ni mwanafunzi yuko kidato cha nne. Ameulizwa swali kwamba wewe ni mwanafunzi unasoma kwa kidato cha nne, right? Akasema yeah, mimi niko kidato cha nne. Akaulizwa kwamba je, pale shuleni somo gani ambalo wewe unalipenda zaidi? Yeah, so Haji Manara bwana amezungumza mazito kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kutokana na kwamba Pateni bwana pale baada ya kusema kwamba yeye hawezi kuzungumzia issue ya kusoma baada ya kutokea kwamba waandishi wa habari walivyotaka kumuuliza maswali kuhusiana na masomo yake akiwa kama mwanafunzi wa kidato cha nne, ni kwamba Pateni alisema kwamba hawezi kuzungumzia hilo. Kwa hiyo ile bwana imewakata waandishi wa habari wakaanza kumwambia kwamba yeye bado kijana mdogo, ndo kwanza ameingia kwenye industry, umaarufu usimsumbue, usimuingie, usimpande kichwani. Na pia vile vile akumbuke kwamba hata Christmas tano kwenye game hana. Umeona bwana, kwa hiyo ajifunze jinsi ya kujibu maswali pale anapoenda kufanya interview katika media. Umeona bwana eh? Katika media mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho baada ya hapo ni kwamba wakasema kwamba basi sisi we tambulisha tu nyimbo yako then tufunge kipindi au tukuruhusu uende. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wamekichukulia kama vile wamemfukuza. Mm. Ehe, kutokana tu na kwamba yeye Pateni hakutaka kujibu swali kuhusiana na elimu yake. Umeona bwana eh? Na ni personal issue, alikuwa anaweza akasema kwamba kweli hawezi kuzungumzia hilo, lakini ni kitu ambacho kimewakwaza waandishi wa habari pale Mjini FM, kwa mambo yaka escalate kiasi hicho. Sasa huko mitandaoni kitu ambacho kina trend sasa hivi bwana ni habari ya kumuhusu Dogo Pateni, kwamba Dogo Pateni bwana amekataa kujibu swali kutokana na kuto kujibu swali watu wamemsema vibaya, yani wamemwandama, wamemsimanga kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu ambavyo inavyosemekana katika mitandao ya kijamii, kwa jinsi ambavyo situation ilivyo. So hapa kuna maoni yametolewa na watu mbalimbali akiwemo Haji Manara. Haji Manara naye pia ameposti baadhi ya clips ambazo zimetokea pale studio wakati wanamhoji Dogo Pateni and then akaweka maoni yake hapa chini katika caption. Caption ndefu sana hii. So Haji Manara ameelezea kwa upande wake yeye jinsi ambavyo alivyolichukulia swala hili ambalo limemkuta Dogo Pateni pale katika interview ambayo ameifanya pale Mjini FM, na nataka nikusomea hapa alichokizungumza Haji Manara. Haya, Haji ameandika kwamba bwana, hili halifai, linipite kama mkongwe kwenye eneo la utangazaji. Tukikaa kimya tutakuwa hatuwasaidii hawa presenters wa sasa hivi, wataendelea kujipa uungu. Mtu anapokuwa studio, wengi wanatamani sana kwamba atakapokuwa mtangazaji anaweza kumfanyia vitu kama hivi, kumbuli mtu yoyote yule akiwa hewani on air yani. Akaendelea hapa kusema Haji Manara kwamba wengi hawaamini kwamba wao wanajua, wengi huwa wanaamini wao wanajua kila kitu na ndio wana haki ya kusema chochote kile hewani. Guys, hizo ni nafasi za muda tu, hazina garantii ya kuwa hapo milele. Mmemshambulia huyu dogo bila sababu, tena wote watatu, walau hata huyo mwenzenu alijaribu japo kuonyesha usmart kidogo. Mmetumia fursa mlionayo kumwonyesha huyo mtoto kwamba yeye ni nothing, yani si kitu chochote, yeye ni nothing tu, na nyie ndio wajuaji wa kila kitu. Mmeonyesha dharau kubwa sana kwa mziki wa Singeli, mkiamini katika usomi sana, kitu ambacho pengine hata nyie hapo degree za habari hamna. Mmejisifu hadi na herufi tatu ambazo hazina uhusiano wowote na interview yenu. Kuna mwandishi pale alisema kwamba mimi kama kawaida ni maneno matatu TMK USA. Umeona kitu ambacho kilikuwa hakihusiani na interview kabisa. Umeona bwana. So wakaendelea kusema kwamba halafu mnamcheka kabisa huyo mtoto.
Kila la heri kwenu, good luck kwenu. Hatumii zile hatumii, yani mna bahati, yani good luck kwenu, mna bahati nzuri kwamba huyu kijana hatumii zile sigara. Mngemkuta mtoto wa mbwa au mngemkuta mtoto wa jibwa. Hapa Manara ameandika mngekutana na toto la jibwa mngetia skills hapo studio. Sielewi hata logic ya kuwataja wakina Diamond Platnumz na Zuchu hapo ilikuwa ni nini? Wanaingiaje katika hiyo interview? Yani Diamond na Zuchu wanaingiaje hapo? Kwa sababu pale kuna mtangazaji alisema kwamba huyu dogo akajifunze vitu, akae vizuri na wakina Diamond, akae vizuri na Zuchu, kitu ambacho kilikuwa hakiingiliani kabisa na ile interview, jambo ambalo linaonyesha hapa wazi kwamba Haji Manara ni kama vile amekuja kujaji kuhusiana na credibility ya hawa watangazaji. Akaendelea kusema kwamba bwana, amemshambulia kijana ambaye yuko chini ya miaka 18 hadharani bila heshima, kisa kakataa swali lenu. Mnasema kwamba alikubali vipi kuja studio? Mlimuita kuhusiana na shule au mziki wake? Manara ameuliza. Hii ni dharau kwa fani ya utangazaji na mmejinajisi na mmeinajisi taaluma ya habari. Mmeonyesha wengi kwamba ni kweli hatuna ithibati ya kufanya hii kazi. Tokeni hadharani kumwomba radhi kijana na mtuambie Watanzania kwamba hamtorudia tena. Hamtorudia tena kubulu wageni wenu wanaojitokeza katika wanaokuja studio. Namjua bosi wenu na sote tunajua alivyo na heshima, na ni mwenye heshima na mwenye staha kubwa. Igeni kwake na sio kujipa Urizkan au Larry Kings msiokuwa nao. Alafu akamtagi sasa Dogo Paten Manara huyu akaandika kwamba Dogo Paten, wewe ndio mtoto wa taifa, tutakulinda kwa wivu mkubwa wafuasi wako. Akaweka pale emoji ya makopa na makofi kwake. So hicho ndicho alichokiandika Haji Manara, na Dogo Paten amekuja kureplay hii caption ya Haji Manara. Ameandika hapa Dogo Paten kwenye comment section ameandika asante baba. Umeona eh? Haya, Aunty Ezekiel naye pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba he, na wamemshambulia kweli, wajinga sana, wanajionaje sijui. Umeona eh? Aunty Ezekiel naye pia amekuja kuweka comment hapo. Umeona bwana. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wengi sana wamechefukwa, hawajapendezwa na kile ambacho Dogo Paten amefanyiwa pale Mjini FM. Lakini yuko hapa Issa Michuzi. Nadhani tunamfahamu Issa Michuzi, mmoja kati ya watu ambao wapo katika industry ya habari kwa muda mrefu. Issa Michuzi yeye ameandika kwamba Bugatti, naunga mkono hoja yako, hata mimi pia vile vile nimeona kinyaa, ila hiyo ndiyo hulka ya Waswahili. Usishangae. Niulize tu Michael Jackson alisoma hadi la ngapi? Kisha fananisha interview zake na hiyo ya kwao. Umeona mambo hayo. Michael Jackson pia alikuwa ni mega star duniani, lakini ukifuatilia alikuwa star tokea akiwa bado mdogo. Michael hajasoma, you understand? So issue za kuja kuanza kuwasimanga watu kisa hawajasoma bwana, ni kama vile haijakaa sawa na imeleta testi mbaya kwa Watanzania. Wamechefukwa na hiki ambacho kimemkuta Dogo Paten pale studio. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.